Kutoka 13 mstari wa 13.
Kila mzaliwa wa kwanza wa punda
Kila mzaliwa wa kwanza wa punda
utamkomboa kwa mwana kondoo,
utamkomboa kwa mwana kondoo,
na kwamba hutaki kumkomboa
na kama hutaki kumkomboa utamvunja shingo.
utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu
Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu
katika wanao utamkomboa.
katika wanao utamkomboa.
Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza keshoni
Itakuwa hapo kesho mwanao atakapokuuliza keshoni akisema,
akisema, ni nini hivi?
haya ni mambo gani?
Utamwambia, Bwana alimtoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa kwa uwezo wa mkono wake.
Utamwambia Tosha tu hiyo namba hiyo 14. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akaagiza maagizo ya kwamba kila mzaliwa wa kwanza wa kiume katika matumbo yetu huyo ni wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mzaliwa wa kwanza wa kiume katika maboma yetu huyo ni wa Bwana. Na ikiwa tutamhitaji basi tutamkomboa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Leviticus chapter number 12. Maana hapa nataka tuweze kusaidiana. Haya tulisoma juzi, nimerudia, umeyasikia. Soma sasa Leviticus.
Kisha Bwana akanena na Musa.
Alafu wasaidie wale wengine ambao wana Biblia za Kiswahili. Leviticus ni mambo ya Walawi.
Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli,
hao wana wa Israeli waambie haya.
mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yu najisi siku 7, kama katika siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo itakavyokuwa najisi. Siku 8 mtoto atatahiriwa govi ya zunga lake, na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33
Haya, twende polepole. Huyo ni mtoto wa
kiume
akizaa mtoto wa kiume, siku zake za kukaa ni siku ngapi?
7.
Twende hapo chini za kutakata kwa mama.
30.
Nataka tusome hiyo Biblia pole pole ili tusaidiane hapa. Haya.
Na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33.
Naomba niandikiwe hiyo siku 33 ili hata nikitaka kuirifaa niwe naweza kuirifaa vizuri. Kama kuna mtu, kwa sababu najua nitawauliza siku ngapi na mtaniambia mmesahau. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapeana maelekezo. Wakati mwanamke atakapozaa mtoto wa kiume anafaa kukaa siku 30 na ngapi? Siku 33 ndipo atakapokuwa anaweza akaja kanisani. Mmeniangalia vizuri. Siku 30 na mbona mtaki kunisaidia na nimewaambia
33.
siku 33, mwezi mmoja na siku ngapi? Na siku 3 ndio mtoto ataletwa kanisani aombewe. Huyo ni wa kiume. Endelea.
Na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33, asiguse kilicho kitakatifu, wala asiingie mahali patakatifu.
Asiguse wala asifanye nini?
Asiingie mahali patakatifu
Asiingie kanisani.
hata siku hizo za kutakata kwake zitakapotimia.
Endelea.
Lakini kwamba amezaa mke, ndipo atakuwa najisi juma 2 kama katika kutengwa kwake, naye atakaa katika damu ya kutakata kwake muda wa siku 66.
Niandikieni hiyo 66. 60 na haya, niandikieni ili nikitaka kuitaja kuwe kuna mtu atanisaidia.
6. Kisha hizo siku za kutakaswa kwake zitakapotimia kwa ajili ya mwana au kwa ajili ya binti Ataleta mwana kondoo wa mwaka mmoja.
Ngoja huko juu, twende hapa polepole. Kwa hivyo mama akizaa mtoto wa kisichana anafaa kukaa nyumbani siku ngapi? 60. Nimesikia hayo? Kwa sababu tutakupeleka busho. Na tukikupeleka busho watu wanafaa kuelekezwa kiungu. Kanisa liwe kanisa linalojua linakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa umezaa mtoto wa kisichana utakaa nyumbani kwa miezi 2, ndipo yule mtoto aletwe kanisani aje aombewe utakaso. Ukiwa kule nyumbani baada ya siku 8, mtoto kama ni wa kiume anaweza akaenda akatahiriwa. Kule nyumbani ukijisikia una nguvu unaweza ukaombewa ukatoka nje ukawa unafanya kazi zako. Watu wakawa wanakuja wakifanya ushirika hapo siku baada ya siku mpaka zitimie zile siku ambazo zitafaa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia kabisa? Kwa hiyo hatutasumbua. Huyu hapa atakuwa ananielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watolewe wapeleke kwa mama yao. Bwana Yesu asifiwe. Zitakapotimia zile siku 33 na zile siku 66, sasa yule mtoto atakapokuwa ametimiza hizo siku ndipo ataletwa katika madhabahu. Hapa haijazungumza habari ya mtoto wa kike wala wa kiume, lakini atakuja kuletwa kuombewa akiwa na mwanakondoo ama akiwa na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kuku sijui wakati huo walikuwa hawaja kuweko, ilikuwa inakuwaje? Kwa sababu wametaja njiwa na hua, sijui hua ni nani. Pengine tuangalie, hebu nisaidie katika Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza inasemaje?
And when the days of her purifying and are fulfilled for a son or a daughter, she shall bring a lamb
A lamb
of the first year for a burnt offering, and a younger pigeon or a truly dove.
Hata hiyo Kiingereza nami imenichanganya hapo. Achana naye. Ikae hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kile kinachozungumzwa, ikiwa mzazi atashindwa na mwana kondoo kwa ajili ya kumleta mtoto wake kuja kuombewa, aje naye na ndege wa kufuga. Na sisi tunafuga kuku huku kwetu. Amen. Kwa hivyo atamleta na ndege ama atamleta na kuku ili aje awekwe wakfu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikwe Yesu. Ulikuwa umefika mstari wa 8. Hebu endelea mpaka ufike mstari wa 8.
Kisha siku na yeye atawasongeza mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye atatakasika na jicho la damu yake. Hii ndiyo amri yake huyo azaaye, kwamba ni mtoto mume au mke.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ni Luka 2:23 mpaka 24.
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyefungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Na aitwe mtakatifu
Wakatowe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili
ndege wawili
au makinda ya njiwa wawili.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa hivyo kila aliyekifungua mimba mwana wa Bwana, utakapomleta katika madhabahu, utamleta kumtolea sadaka ya utakaso na utatoa sadaka ya kumkomboa. Liwa, lakini hawajafanyiwa ibada ya utakaso na ya ukombozi. Na kati ya watoto wanaoleta shida katika jamii ni watoto wa kwanza wa kiume. Aliko Yesu. Baba, wale wamezaa watoto wa kwanza wa kiume wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa una mtoto wa kwanza wa kiume na haujamkomboa, tafadhali fanya hii haya maneno, kwa sababu kunaweza kukawa shida na ukang'ang'ana, na kumbe shida ni wewe ndio umeisababisha. Kwa hivyo hivi sasa kila ayasikiaye haya maneno, haya maagizo na kuyafanya, Bwana ataamuru baraka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata natamani niweze kumaliza haya, hata kama ile ibada nyingine tutasifu tuende nyumbani, lakini haya yafanyike kwa jina la Yesu. Hapa sitazungumza sana, lakini ninashauri wazazi wote ambao watoto wao wa kwanza ni wa kiume na wako hai mpaka leo, nenda ukatafute sadaka mbili za ndege wawili. Kama utaweza kupata wana kondoo lete, kama utakosa wana kondoo ulete ndege wa kufuga wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili tunawafanyia ukombozi. Wakati wa wana wa Israeli wanatolewa katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alishukaliwa wa kwanza wa kiume katika hii nchi ni lazima atapoteza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoamuru hivyo ikawa imepiwa tiki. Na ndio maana mpaka leo bado tutaonja mauti, kwa sababu alisema ya kwamba kwa sababu umeisikia sauti ya mke wako na ukala tunda nililokukataza, mwili wako ni mavumbi na mavumbini utarudi. Tena akasema na hakika utakufa.
Utarudi.
Neno hili Mungu akakumbuka ya kwamba watazaliwa katika wana wa Israeli, na mimi nimesema ya kwamba watakufa. Ndipo akaenda akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli. Jambo la pili, Adamu alipomkosea Mungu alikuwa ndiye mwanadamu wa kwanza wa kiume. Halo, tunasikia hii maneno, utakula. Kwa hivyo wazaliwa wa kwanza wana kibarua cha kung'ang'ana katika kutafuta, na ndio maana ni lazima wafanye nini? Wakombolewe katika hayo mateso. Laiti tusipowakomboa watakuwa na maisha ya kung'ang'ana siku zote. Tutawaachia maisha ya kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, twende hiyo nyingine. Hiyo naona imeeleweka. Hiyo imeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hiyo tumesikia. Kanisa hiyo tumesikia. Haya, kazi iko kwako. Nimesema, nimelisoma neno, nimelitafsiri, limeeleweka. Tuende Exodus 13:12. Kutoka 13:12.
Ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana. Na kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza keshoni akisema, ni nini hivi? Utamwambia, Bwana alimtoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa kwa uwezo wa mkono wake.
Asante. Soma Numbers chapter number 18, Hesabu 18:15. Hiyo ni kama tumerudia hiyo yenye iko hapo juu. 18:15.
Kila kifunguacho tumbo cha wenye mwili wote watakachomsongezea Bwana cha wanadamu na cha wanyama ni chako. Lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi utamkomboa, na mzaliwa wa kwanza wa wanyama wasio safi utamkomboa. Na hao watakombolewa katika wanyama hao. Tangu aliyepata umri wa mwezi mmoja utamkomboa, na kama alivyohesabu kima chake, kama fedha ya shekeli 5 kwa shekeli mahali patakatifu. Na
Pale Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunazungumza na wazaliwa wa kwanza wa kiume wa wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Tunafuga mbuzi, tunafuga ng'ombe, tunafuga punda, tunafuga ngamia. Kila azaliwaye, kila afunguaye tumbo, kila mtoto wa ndama aliye wa kiume, alikwe Yesu, aliye wa kiume ni wa Bwana na anafaa kutolewa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si hapa kuna watu wanafuga mbuzi? Hizi varika zenu hazizai mbuzi wa kiume? Kazi vya ndenge ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kila kifunguacho tumbo katika ndama awe ni wa kiume, Biblia inasema ya kwamba ni wa Bwana. Lakini pale chini imezungumza maneno inasema, na ikiwa utataka kumkomboa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukazaliwa mwananzao pale na ukasema, nimepata ng'ombe wa kulima, si ndio? Na ukawa umeanza tayari kuhesabu. Sasa endapo utataka kutumia yule fahali ama yule ng'ombe wa kiume ama yule mbuzi wa kiume aliyezaliwa wa kwanza, ni lazima utamkomboa. Unajua unamkomboa vipi? Hebu soma tena hapo juu. Anza hapo 15.
Kila kifunguacho tumbo cha wenye mwili wote watakachomsongezea Bwana na wanadamu na wanyama ni chako. Lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi utamkomboa, na mzaliwa wa kwanza wa wanyama wasio safi utamkomboa. Na hao watakaokombolewa katika wanyama hao, tangu aliyepata umri wa mwezi mmoja utamkomboa, kama alivyohesabu heki.
Aya, tusome mambo ya Walawi. Nenda na mambo ya Walawi 27. Hapo ndo itatoana hiyo hesabu nzuri. 27:13. Niliwaambia tutafika tu, tutafundishana Biblia. Na sasa haya ndo mambo ya Biblia. Huu ndo ujeso sasa. Huu ndo ujeso sasa. Ulole waokoka kweli ama wakuja sasa ya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila mahali kuna sheria zake. Hata huko nyumbani tulikuwa tuna sheria zetu tunazozifanya. Amen. Tulikuwa tuna sheria huko, tulikuwa tunazifanya. Maziwa ya kwanza ya ng'ombe yalikuwa yanafanywa nini? Tikala kwa fubwa huko. Yesu asifiwe. Haleluya. Maziwa ya kwanza ya ndama ambaye ni mara ya kwanza kuzaliwa na ni mara ya kwanza kukamuliwa, ganakamwa vipi kana kukamwa na nenda kukamwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kule kwetu sisi tuliookoka yalikuwa yakikamuliwa yale maziwa ya kwanza yanapelekwa kwa kuhani, kwa sababu ni malimbuko. Sasa watu wasio na hekima ya kiungu na hekima ya kidunia wanajua ya kwamba